Mtazamaji wa Geita TV, hapa nipo katika shule ya sekondari Wema ambapo mashindano haya ya UMISETA tarafa ya Buzirayombo yanafanyika. Na mashindano haya yamekumbwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na viwanja vibovu, lakini pia washiriki kutopata huduma ya kwanza kama inavyotakiwa. Na hapa nipo na mratibu wa mashindano haya, tunaangalia ni changamoto gani ambazo zinakabiliana na michezo hii, na ikiweza kutatuliwa changamoto hizo, michezo hii inaweza kuboreshwa au walimu wanaohusika na michezo wanaweza kupata vijana ambao wanaweza wakasaidia wilaya, lakini pia wakasaidia taifa hili. Karibu mwalimu, jitambulishe majina yako na utuambie changamoto.
Kwa jina naitwa Mwalimu Michael Jackson Kandi, nimetokea shule ya sekondari Jikomboe. Kama alivyosema ni naratibu michezo ngazi ya tarafa. Tupo hapa katika shule ya sekondari Wema kwa ajili ya kuangalia vipaji mbalimbali ambavyo vitatuwakilisha kwenye timu ya wilaya.
Sasa katika mashindano haya ni changamoto zipi ambazo wewe kama mratibu unaona kabisa kwamba wadau au wahisani wakiwasaidia mnaweza mkapiga hatua kubwa kuliko ilivyo sasa?
Changamoto ambayo tunakumbana nao kwenye mashindano kama haya ni changamoto ya muda. Na hii muda ni kwa sababu inategemeana na vipaji ambavyo tunatakiwa tuvipate. Kungekuwa na uwezekano wa hisani mbalimbali, wadau wa michezo wanaopenda michezo wangetushika mkono kidogo. Huu ninaposema muda tuongezewe muda, ina maana unaendana na fedha. Na tukipata wahisani kutoka sehemu mbalimbali, makampuni yatuwezeshe fedha, tunaweza tukapata na huo muda tukaongeza.
Mwalimu John Daudi Malale ni mwalimu wa shule ya sekondari Paradise. Tuko hapo kwa ajili ya ushiriki katika UMISETA tarafa ya Buzirayombo. Katika ushiriki wa michezo, mchezo ni mizuri, watoto wameshiriki vizuri, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinakabili michezo hii, ni pamoja na viwanja. Viwanja kama unavyoweza kuona mwenyewe kwamba viwanja havitoshelezi, watoto ni wengi na viwanja havikizi vigezo vinavyohitajika. Ukiangalia viwanja vingi ni vya miti na hakuna hata neti katika viwanja vya mpira wa miguu. Tatizo jingine labda ni uwepo wa taarifa rasmi wa kuanza wa mchezo ya UMISETA.
Jina naitwa Mwalimu Mesera Kiligisi. Lakini pamoja na hivyo kuna changamoto mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza kwenye mashindano haya, ambazo changamoto hizi zikiboreshwa kwa wakati mwingine yanaweza yakafaa zaidi. Changamoto mojawapo ni swala la upungufu wa maji. Imekuwa ni changamoto kupata maji wakati wa michezo hapa kwa sababu ya miundombinu ya maji iliyoko hapa shuleni. Kwa hiyo siku nyingine uboreshwaji wa miundombinu ya maji katika eneo hili ukiboreshwa itasababisha wanafunzi washiriki vizuri katika michezo hii.
Naitwa Mwalimu Salama Majura Bernardo, mkuu wa shule Chato Sekondari. Changamoto mbalimbali za ufanyikaji michezo hii zipo, lakini kubwa zaidi ni swala la fedha. Kama mnavyoelewa kwamba ufanyikaji wa michezo kwa namna yoyote ile katika maeneo tofauti, rasilimali fedha ni kitu cha msingi sana ili kuleta ufanisi katika michezo hii. Lakini tuna imani kwamba katika juhudi ambayo imeweza kufanyika hivi leo, watoto au timu ambayo inatarajiwa itaweza kupatikana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Godfrey, mfanyakazi ni mwalimu hapa Wema Sekondari na ni mdau wa michezo hii ambayo unaiona hapa. Changamoto zipo nyingi. Kuna changamoto pia ya fedha, kuna changamoto ya vifaa. Fedha kwa mfano, hiyo midao ni hiyo mchezo ni mikubwa, inahitaji pesa nyingi kwa ajili ya uendeshaji, lakini kama unavyoona hapa kwamba pesa ni ndogo, fungu ambalo limetengwa kwa ajili ya michezo ni kiasi kidogo ambacho hakiwezi kuwezesha shughuli nzima ya hiyo ya michezo. Kwa hiyo changamoto ya fedha ipo. Changamoto ya vifaa, unaona kwamba hiyo ni UMISETA ngazi ya tarafa, lakini baadhi ya shule hazina vifaa. Kwa mfano mipira, hakuna vifaa kama mpira, hakuna vifaa kama jezi, pia hakuna vifaa vipo. Kwa mfano magoli yetu kama unavyoona mheshimiwa, magoli hayapo. Magoli tumeweka miti baada ya magoli ya chuma.
Mtazamaji wa Geita TV, hapa nilikuwa naongea na mdau wa michezo katika eneo hili la Wema Sekondari. Kubwa zaidi amesisitiza wadau wa michezo kuchangia kwenye michezo, hasa tukiangalia viwanja vyetu vilivyopo hapa Wema Sekondari ni viwanja ambavyo haviridhishi. Lakini pia kama nilivyozungumza tangu mwanzo kwamba hata wale wanaoshiriki mashindano haya hawapewi huduma ya kwanza kama inavyostahili. Kwa hiyo zote ni changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mashindano haya. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi Vya shule ya sekondari Wema, mimi ni Pasco Msa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.